Okay, sawa. Brianna vipi Simba?
Unauliza Taarab Pemba, namvisha jezi.
Eh?
Sasa hizi natoka hapa na jezi zake hizi hapa, nakwenda kumvisha Brianna na Hamu. Tutakuwa nao taifa.
Okay, sawa. Kuna story ambazo tunazo kwamba Harmonize ni balozi wa usafi by the way. Dar es Salaam.
Sio story bwana.
Ni kweli eh?
Mkuu wa mkoa amemchagua na mimi ndo nilisimamia lile jambo. Nilimwambia mkuu wa mkoa nitakuletea hawa vijana na nimewapeleka Alikiba na Harmonize, na yeye akawasimika kuwa mabalozi wa usafi wa jiji la Dar es Salaam. Na katika kusapoti miaka 60 ya uhuru wale mabwana wakaitikia wito na wote waliwaandikia barua. Usipomtii kiongozi aliyochaguliwa na rais, wewe ni nani? Huna akili.
Kuna msanii amegoma by the way baada ya kuitwa na mkuu wa mkoa, ameweza alikiri kwenye interview kwamba kuna msanii aliandikiwa barua hawakuwepo. Ili kwako Mwijaku kama DC, msanii anapoitwa na mkuu wa mkoa na kuto kuitika ule wito inaleta picha gani?
Kukosa adabu. Ndio maana nakwambia muda mwingine shule inasaidia. Kukosa adabu. Unaitwa na mwakilishi wa rais Amos Makalla, Gabriel Amos Makalla, mwakilishi wa rais Mama Samia Hassan Suluhu, anamwakilisha hapa. Lolote analofanya mheshimiwa mkuu wa mkoa ni analiwakilisha jambo la rais. Wewe unaitwa na Amos Makalla, unachezea wito wake. Siku utahitaji msaada.
Okay, sasa tumeona pia Harmonize amekuwa mfano bora, ameenda Zanzibar, amesafisha beach na rais mkono.
Ni balozi. Ile ndio maana halisi ya balozi. Na niwaambie tu, Harmonize namuona mbali katika taifa hili. Namuona mbali kwenye taifa hili kwa sababu anajua nini maana ya ubalozi, nini maana ya uzalendo. Yule ndio mzalendo wa kweli. Kwenye muziki anafanya vizuri, performance anafanya vizuri, na kwenye jamii CSR anafanya vizuri. Unataka nini tena? Harmonize ana mwanamke mzuri, ana maisha mazuri. Unafikiri Kajala anasikia raha vile anavyoona vile? Anapenda kwa sehemu ya ushindi. Lakini ndio hivyo, nafasi chao yeye na Brian.
Okay, umesema kwamba alipanda stage na kusema kwamba atapanda na Konde. Unafikiri wale aliweza kumzungumzia Konde?
Konde is content. Usipomzungumzia Konde utamzungumzia nani? Yeye pale ilibidi ashine, amtaje Konde. No way out, ya single shine pale. Ndio sehemu pekee ya yeye kushine pale. Ni kwenda na content ya Konde na amefanikiwa. So umeona alivyo trend.
Okay, sawa. Ina
Konde it's a content.
context kweli kweli. Kwa ina maana kwa sasa hivi wale ma ex wa Harmonize wanatamani wapate nafasi ya kurudi tena kwa Harmonize.
Wengi sana, wengi sana. Mimi nikamwambia Harmonize usiwajibu vibaya. Nimemwomba usiwajibu vibaya. Kuwa humble kwao. Hawa ni binadamu wana nyama kama wewe. Usiwajibu vibaya. Waache watumie tu jina lako. Waache watumie familia yako. Ila usiwape nafasi ya moyo wako.
Sawa. Pengine kuna ma ex zake ambao wanakudm sana Mwijaku kukusumbua.
Sana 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 sana. Kwenda kuwaombea msamaha wengi sana. Wengi sana. Mwijaku huwezi kuongea lolote. Bwana huyu ndugu yako si Muislamu, mnaruhusiwa wanne. Mimi nikamuuliza utabadili dini?
Tayari. Yes, of course, mimi naitwa Ali, niko na H Baba pamoja na Inspector Haruni Babu. Wanachezea sharubu za babu. Nakwaje brother?
Mimi nikiwepo anatakiwa ongee mkubwa. Hawa ndio wametuchongea barabara, leo tunaishi tunapata kahela kakula hawa. Anza na baba.
Inspector Haruni Babu. H Baba amekupa heshima kubwa sana. Kwanza shikamoo.
Marhaba mdogo wangu.
Nimeanza kukufuatilia kitambo sana na nina bahati pia ni rafiki wa brother yangu, nafikiri nitakukumbusha.
Ndio.
Brother yangu anaitwa Mwasa wa Mwenge.
Huyo ndugu yangu wa faida sana Mwasa. Ndugu yetu sana huyo.
H Baba amekupa heshima kubwa sana. Tunataka tufahamu heshima hii aliyokupa H Baba mpaka kwa wasanii wengine ambao of course wamekukuta kwenye game, licha kuwa ufanye vizuri, wao wanafanya vizuri, wanakupa heshima kama hii.
H kwanza ni mtu ambaye amelelewa, ni mtu mwenye hofu na Mungu na pia ni mtu ambaye anajua industry imetoka wapi, kwa sababu yeye ameishi na sisi, anajua hapo nyuma sisi tulikuwa tunaishi kwa upendo, urafiki wa karibu, nidhamu ya hali ya juu, ndo mpaka huu mziki tumeufikisha hapa. Kwa hiyo bila upendo, urafiki wa karibu na kukunjuliana, yani hauwezi kufikisha hapa mziki. Kwa hiyo H ni mtu ambaye ana discipline sana, ni msanii ambaye anajua umuhimu wa kaka zake na ndio maana amenipa heshima hii. Wapo wengine ambao wanavimba akikuona labda anakuwa hana time na wewe, lakini nashukuru kwa mdogo wangu H hata siku moja hajawahi kunitupa, na siku zote tunapokutana tunakaa, tunajadili, tunashauriana, tunapeana maneno yenye busara, hekima, nini kifanyike. Naambia bwana brother, rudi, fanya hivi, fanya hivi, mbona bado uko vizuri, watu wanakuhitaji. Ananipa hope mdogo wangu. Kwa hiyo ni kati ya watu ambao nasema H ni kijana ambaye anatakiwa kuwa karibu na kuwa encourage vijana ili wasipate discourage, kupata stress, msongo wa mawazo, waweze kurudi kwenye industry kwa sababu bado mziki unawahitaji.
H amesema wewe ni mmoja kati ya watu waliochonga barabara ambao sasa hivi watu wanapita na Rolls Royce, wanapita na ma V8 kwenye hii barabara ambayo nyewe mmechonga.
Ishai kukukata kumuona da mdogo wangu anashindwa hata kuni respect?
Katika kitu ambacho mimi siwezi kupata nacho discourage, kwanza nafarijika kuona kwamba tumetengeneza kitu ambacho kinawapa faida watu wengine, kimewaajiri watu wengine, lakini na wao lazima watambue uwepo wetu, kwa sababu mziki mwisho wa siku, mziki unajua ni kama baskeli, ukijua umejua tu. Na kama unakaa vizuri kwenye music industry unaweza ukaimba hata una miaka 100 kabi Kidude mpaka anaondoka duniani alikuwa anaimba. Kwa hiyo tusiwekane vikwazo, tusizibiane kwenye njia, bado tuko talented na tunaweza kufanya.
Before mlikuwa na makundi ambayo ulikuwa wewe moja, ngoja tumalize, ulikuwa na makundi, kulikuwa na Genge Mob, kulikuwa na Manyema, walikuwa na sehemu tofauti, makundi tofauti tofauti. Lakini makundi sasa hivi yamekuwa kama kuna chuki nyingi sana ambayo kila siku H Baba anapiga kelele. Kwa nini tuseke chuki pembeni tukapush muziki wetu? Mlikuwa mna utofauti wa kibiashara, lakini mkikutana mna respectiana, na hata mashabiki wanasema Inspector katoa ngoma kali, Chege katoa ngoma kali, Juma katoa ngoma kali, lakini kwa sasa imekuwa ni tofauti.
Saizi mimi naweza kusema yani zile beef zimekuwa deep sana, tofauti na awali. Sisi tulikuwepo na hizo friction, lakini zilikuwa za kimaslahi zaidi na za kibiashara zaidi. Sisi wenyewe kwa wenyewe tukikutana ilikuwa hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo nasema hiyo love. H alikuja baada yetu sisi, lakini leo hii mbona yupo na ana discipline na sisi na tunaishi naye, tunaweza tukashare vitu kibao tu. Kwa hiyo kama unavyojua keki ya taifa ni kubwa. Ukisema uwa block hao wasiende au mfitini huyu anayeweza naweza, najua tu kila mmoja apate riziki yake kwa mapana yake. Kwa hiyo hapo tunaweza kutengeneza taswira nzuri ya industry yetu na kuipeleka kuivusha kwenda mbali. Tusitake tu wewe wewe wewe, kuna wengine wawepo, wengine wawepo kama sisi tulivyokubali wenzetu wakawepo, au sio?
Sawa, umesema kwamba ilikuwa ni beef la kibiashara, lakini of course tulikuwa tunafahamu kundi lako lilikuwa inaitwa Genge Mob, si ndio?
Yeah. Gangwe Mob.
Gangwe Mob. Mlikuwa na wasanii watatu, lakini kuna watu waliofahamu Inspector Haruni pamoja na mwenzako. Hivi Dogo Side yuko wapi?
Side ameacha kabisa sasa hivi mziki, ni mfanyabiashara yeye. Alitoka kwenye industry, alimaliza chuo na nini, akaamua ingie kwenye business. Kwa hiyo ni mfanyabiashara, ananunua mazao na kuleta Dar es Salaam, anafanya vitu vingine. Side ni anko wangu kabisa, ni mtoto wa dadangu. Kwa hiyo yupo anaendelea na mambo mengine.
Kufa kwa.
Kumlazi, naomba nimuone yule jamaa.